Yanga, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ndugu yangu, habari za siku tele?
Mimi niko vizuri, Idi Ukala mwenyewe bwana.
Ili tukala wote, wale kula siku ya kwanza, mimi kala ya pili, wote tulikula Idi, tulikuwa na amani amani tele. Basi imani mambo yamekwenda vizuri.
Sawa, mambo yako vizuri kweli kweli.
100 chini ya 100 plus.
Salumu bwana, kwenye michezo huku mambo yamekuwa moto moto kwa upande wa Young Africans. Maxi anasema mashabiki wa Young Africans muwe wavumilivu katika kipindi hiki. Mko tayari kuwa wavumilivu? Na amekiri wazi kwamba nafasi haipo tena ya kuweza kurekebisha hasa kwenye madirisha ya usajili, maana dirisha limeshakwisha kufungwa, lakini muwe wavumilivu mpaka msimu utakapokwisha. Uko tayari kuwa mvumilivu Salumu Yanga?
Kwanza nikushukuru mwandishi kwa swali lako zuri, lakini nimshukuru Maxi Mpia Nzengeli kwa kutambua wanayanga wamegundua kwamba timu iko chini ya kiwango. Kwa kitendo cha kugundua, manake ameonyesha ukomavu na ukubwa katika mpira. Nimpe kongole nyingi Maxi Mpia Nzengeli. Lakini pamoja na kumsifia huko Maxi Mpia Nzengeli, Maxi atakiwa ajue kwamba wanayanga shida yao ama kiu yao ni matokeo mazuri ya klabu yao. Kwa hiyo sisi tukatae ushauri wake kwamba tuwe wavumilivu, tuwe wavumilivu, lakini hatuwezi kuwa wavumilivu kama timu inafungwa. Kama sisi ni wavumilivu, basi na nyinyi katika uhali huo ugumu huo, na nyinyi mpambane. Unaelewa? Tupate matokeo. Upo pale kwa ajili ya kazi. Ni wao walishauri benchi lao la ufundi. Sawa? Kwa sababu mashabiki wetu shida yao ni kufurahi. Na sisi ndio wenye kazi na nia ya kuwafurahisha. Benchi letu la ufundi mnaona tukifanya hivi? Yaani wao wenyewe wakae na benchi lao washauriane ili sisi tupate furaha. Sisi shida yetu kupata furaha tu. Sio kutuambia umechoka, hakutuambia bwana tu uvumilivu, sisi tuna uvumilivu mkubwa mno. Ndio maana sisi tuko siku zote na sisi ndio wenye timu, sio nyinyi. Sisi ndio wenye timu. Tunawatumia nyinyi mfanya kazi yetu, sisi tupate furaha. Kwa hiyo shida yetu sisi ni kupata furaha. Maxi Mpia Nzengeli ametuomba, ametusihi tu wavumilivu. Uvumilivu wetu watupatie matokeo katika hali ngumu.
Yaani hiyo hali ngumu ndo wape matokeo.
Hiyo hali ngumu ndio sisi matokeo, kwa sababu tulishakuwa na hali ngumu nyuma. Sawa? Ndio uchezaji ya bakuli. Matokeo haya hayakuwaga hivi. Sawa vizuri? Na zenyewe ni wakubwa, mna uwezo kufanya rotation yenyewe ndani kwa ndani, mshauriane tufanye nini cha kufanya. Mkatumia uchovu wenu kugawa dakika ndani ya mchezo. Kwamba dakika 10 tufanye tupate kitu, dakika 20 tufanye kitu fulani, tuwe relax ndani ya mchezo. Umeelewa? Usicheze tu kama anakimbia ndio uwanja mzima hadi ukimbie, wengine wanakimbia. Umeelewa? Watumie nafasi ambayo inapatikana kwa upole zaidi. Mtu anakimbia, anayekuja kasi mpishe. Sawa? Kwa hiyo macho anacheza mtu, lakini ukipata nafasi tumia, tengeneza matokeo. Sisi kwetu tutakuwa tumetufurahisha na uvumilivu wanaozungumzia wao, sisi tulikuwa tumetekeleza.
Unakubaliana na Maxi kwamba tangu wajiunge na Young Africans mpaka hivi sasa kiwango kimedrop kulingana na yeye alivyokuja kipindi kile? Unaungana naye kwamba quality imeshuka kidogo?
Mimi sisemi kwamba ameshuka kiwango.
Yaani timu nzima.
Timu imeshuka kiwango. Lakini msemaji ni Maxi pia huyo huyo. Sawa? Ambaye anazungumzia kushuka kwake kiwango kutokana ametumika muda mrefu. Hilo sio halifichiki. Huyu ni mchezaji, huyu ni binadamu, kuna wakati anachoka, kuna wakati anafanya hivi. Lakini wanachotakiwa kusafiri nacho katika vichwa vyao, mimi narudi pale pale, dirisha limefungwa ya usajili. Kwa hiyo jeshi ni wao, hauwezi na kwenda kupigwa vitani. Hata kama una silaha kali, ndio una silaha kali na ukisogea kidogo tu mimi nimekuwasha. Kumbe silaha huna, lakini unatumia nini? Mbinu mbadala kuweza kumpa ushindani mpinzani wako. Kwa hiyo wao kwanza kusema kwao ni jambo zuri kwamba wanatufikia sisi taarifa kwamba wamechoka muda mrefu. Maxi Mpia Nzengeli ni kweli kabisa timu imedrop. Na imedrop kwa sababu tunaishi kwa kukalili. Yanga ilikuwa inazikia mafanikio makubwa. Yanga ilikuwa na watu ambao wanafanya kazi kwa weledi mkubwa mno, wachezaji wao wanatumika mpaka hii leo. Na hili ndio kosa ambalo vilabu vyetu vilikuwa vinafanya. Umeelewa? Sitazungumzia vibaya Simba, miaka minne ambayo Simba alifanya vizuri, alishinda ku maintain status ile kwamba ili tuende kubaki hapa nini kifanyike. Umeelewa? Kwa hiyo viongozi wetu wa vilabu hivi kwanza waanze kupata elimu hapo. Tunapozungumzia ubora wa mwaka huu, miaka minne hii hapa, tumejipangaje ubora huu kuulinda au kuwezesha mpaka miaka minne mingine mitano ijayo? Hapo ndio kuna changamoto. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo na imani kabisa Viongozi wanalifahamu jambo hilo, lakini wajue tumewatuma kazi. Maelezo yao sio excuse kwetu. Maelezo yao sio exemption kwetu. Kwa bwana hao tunawasamehe kwa sababu wamechoka au vitu gani? Hapana. Wanachohitaji ni kupambana kwa jasho na damu. Yanga anachohitaji kutetea ubingwa wake, na sisi mashabiki tunahitaji kutetea ubingwa wetu. Haijui umepata goli moja, umepata goli mbili, lakini umepata matokeo. Kwa muda uliopo huu, kinachowachosha wao kutaka kufanya vitu vingi wakati mmoja. Unataka utengeneze performance kubwa, upate matokeo mengi kwa timu ambayo imeshachoka. Hapana. Tena slogan moja tu, tukatafuta matokeo. Habari ya pasi 900 au ngapi, hebu tuachane kwanza. Kama timu imechoka ikatafuta matokeo, tuishi na matokeo kwanza, alafu makani kwa dirisha tukifungua tufanye marekebisho ya dirisha.
Yaani hata kama itakuwa haichezi vizuri, nyie mnataka matokeo.
Kucheza vizuri kupata matokeo, mwandishi. Utaonekana ucheze vizuri kama matokeo upati. Sio vizuri. Lakini kama unapata matokeo, hakuna kwamba unabutua. Sio vizuri. Utaonekana umecheza vizuri sasa umepata matokeo. Na muhimu katika mashindano yote ni matokeo. Hakuna mtu aliyepata kikombe kucheza pasi nyingi. Hakuna aliyepata matokeo kwa sababu acheze vitu gani? Hapana. Mpira ni matokeo. Kwa hiyo mchezaji mafanikio upate matokeo. Midhali wao wameshagundua kwamba timu imechoka, wachezaji wamechoka. This time around inatakiwa hapo kutengeneza aina ya kupata matokeo. Hauwezi kupata matokeo kama utumii nafasi ambazo unazipata. Watengeneza utulivu wa kupata na kutengeneza nafasi na kupata matokeo. Hapo utakuwa wanachokizungumza na sisi mashabiki tunaweza tukapiga sufuria moja.
Salumu, ulipokea hili swali la uzushi.
No.
Ni mchezo gani wa Young Africans katika msimu huu tangu uanze? Kwako wewe umeona ilikuwa ni tafu zaidi?
Kwangu ilikuwa na Mbeya City.
Umepishana kidogo na Max. Yeye mchezo mgumu anasema ulikuwa ni wa Simba Sports Club Zanzibar.
Hapana. Mimi mchezo wa Simba sikuona ulikuwa mgumu. Mchezo wa Simba na Yanga tunafahamu vizuri katika dabi yetu. Tunajua vizuri sana. Mchezo wa Mbeya City na Yanga kwetu kwa mgumu sana. Mimi naamini kabisa katika michezo yote migumu, mchezo wa Mbeya City kwangu ulikuwa mgumu sana. Na uondokee ni kigani kiuwaza, najiuliza sana hawa Mbeya City walilishwa nini siku ile. Kwa hiyo kwangu mchezo mgumu ulikuwa ni Yanga dhidi ya Amini Mbeya City dhidi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo Max maoni yake, lakini kama salamu Yanga maoni yangu ni Yanga dhidi ya nani Mbeya City kwangu ilikuwa
Umepishana mawazo na Max Mpia Nzengeli.
mawazo yanapishana, hata mawazo yako tofauti, mawazo yako na mimi tofauti kuwa. Lakini mimi kama Salumu Yanga, mechi kwangu ilikuwa ushindani mkubwa, ilikuwa ni Yanga na Mbeya City. Ilikuwa ni mechi ngumu sana na iliniuma mno. Katika mechi ambayo iliniumiza, acha na ile ya dabi. Ile iliniumiza mno. Kwa kuna baadhi ya nafasi ilitumika sana, hatukuweza kupata matokeo. Au kwa nini au tumesafiri mbali, unaona? Kwa hiyo binafsi ilinipa changamoto kubwa sana kwa maana huyo ndio mchezo mpaka dakika hii mimi ulinipa ugumu sana kwa.
Lakini pale unapomsikia Max anasema ya kwamba Simba walicheza vizuri kuliko wao, nini kinakuingia akilini? Alafu bado mna mchezo mwingine mwezi wa 5.
Yeye ni mchezaji na kucheza vizuri. Tangu mwanzo nimezungumza ni kutengeneza matokeo, kutengeneza nafasi mpate matokeo. Amezungumza kwa sababu aligongana sana na timu wao walikuwa wamechoka, wao waliona kwa sababu wenzao walikuwa kifiziki walikuwa vizuri, wao wamechoka. Kwa hiyo uzuri wao walitokana wao kutokuchoka na wao wamechoka. Kwa hiyo Max kwa sababu nimesema ni mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye anafahamu mchezo wa mpira unakoje, amesema ulikuwa mchezo kwao mgumu, sawa, kwa sababu wao walikuwa katika kipindi kigumu na wenzao kwa kipindi kizuri. Kwa hiyo mawazo yake mimi siwezi kuyapinga kwa sababu yeye ni sehemu ya chakula ambacho wanapika wenyewe. Kwa hiyo
Salumu, tumepata taarifa kutoka kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Paul Makonda akisema ya kwamba wana mipango ya kuanzisha ligi ya wachezaji wa ndani. Kwa hili ambalo serikali yetu kupitia Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo wakiongea kauli kama hii, Salumu, nini ambacho kinakuja akilini na wazo lako ni lipi juu ya haya mawazo ya wizara?
Kwanza ni msifu sana Mheshimiwa Makonda. Makonda amekuwa ni mtu mbunifu katika vitu vingi sana katika uongozi wake. Alipokuwa Arusha aliweka suma mashindano ya Land Rover vitu gani? Yaani ni mbunifu kupenda vitu vikuu na kwenda anapenda kuweka jina lake katika kitu fulani ambacho anakiamini. Mawazo ya Mheshimiwa Makonda kwamba tuwe na ligi ndio ya ndani, umeelewa? Kwa hiyo hii ijumuishe wachezaji wa aina zote wa ndani tupu, umeelewa? Mawazo yake mazuri sana. Mawazo yake ni mazuri, ana lengo la kufanya kila mchezaji aonekane, hata alijificha Kigoma ndani ataonekana, utamuona tu. Kwa hiyo itamsaidia kusajili katika timu kubwa na kuonekana uwezo wake. Sababu ni moja ya kumfuata hata kocha timu ya taifa akapata nafasi ya kumbe Kigoma kuna watu hawa. Umeelewa? Chuvu Visa akienda kuna kitu hiki.
Kuna anapata picha ya wachezaji. Ila sasa kuna mawazo ni kitu kingine na utendaji ni kitu kingine. Lazima ukubali kuna gharama za katika hicho ambacho nakizungumzia. Unaona yeye kama ni waziri, mawazo yake ni mazuri, apeleke bungeni kwa heshima, akaweke hiyo wazo lake, lakini aombe wazo lake lichangiwe na watu. Kwanza aweke sanduku la maoni ya wadau wa mpira. Sawa? Hapa nyuma sasa na ndani, ligi ya ndani, basi wadau wa mpira kwanza wa ndani. Aweke box la maoni ofisini kwake, tupeleke maoni yetu. Hicho tukizungumza ili kiwe bora. Sasa mwisho wa siku ni kutafuta kitu kiwe bora zaidi. Wana michezo wanasemaje kwamba kwa ujumla kuelekea hicho ambacho anakiwaza. Kwa hiyo anapata maoni mengi sana. Moja ya mawazo yangu mimi kama ningempelekea, kwanza ashauri tuboreshe viwanja ambavyo ndio vitumike. Na ningependa sana hizo timu ndogo huko, Yanga na Simba zifuate huko. Cha kwanza kuboresha kwake, hizi Yanga na Simba zisifuatwe Dar es Salaam. Wao wakija wakuwa na uoga. Sawa, lakini kama Yanga na Simba ukienda kule kwao, ukaenda Katavi huko, umekwenda si Songea, si umekwenda wapi, umeelewa? Hata mwamko wa kimchezo katika mkoa huo unaweza kuinua watu wake, watu wajione kuona Simba, hawajione kuona Yanga, umeelewa? Lakini Yanga na Simba za Dar es Salaam tu. Kwa hiyo mawazo yake ni mazuri, lakini kwenda kupeleka mawazo yake hayo yapelekwe na huo mchanganuo, viwanja vile viboreshwe, sawa, iwe bajeti ya kutosha kabisa kwa ajili ya hivyo. Na hizi timu zipelekewe pesa kwa ajili ya maandalizi ya kweli, kwa sababu sio pesa tu, kupesa na maandalizi ya kweli, wasimamiwe hayo maandalizi, sawa, hii ligi iwe bora kweli. Na Yanga na Simba wasione kwenda kucheza mkoani kuna shida. Wao wanakwenda kule ndio wakatia wakamotivate watu, wakawapa changamoto kwamba Songea leo kamuona Ziki, Amina Songea leo kamuona Maxi, Songea leo kamuona Diarra, umeelewa? Hata Wasongea vijana wale watapenda kuinua kimpira, watajifunza, watapenda kufanya hivyo. Kwa hiyo jambo lake zuri, mimi namuunga mkono, Mungu ambariki sana, alipeleke mezani jambo hilo lifanyiwe kazi.
Shukrani sana sana.
Asante sana, karibu sana next time.